Ameileta kwako, hajaipeleka kwa mwingine nafsi yake, ameileta kwako. Na wewe ndiye ushibishaye na kuzijaza nafsi zote zilizotupu. Wewe unayeokoa nafsi, wewe ndiye unayeokoa nafsi. Mrejeshee ile furaha ya wokovu wake, mrejeshee, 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 mrejeshee ile nguvu ya kusimama upya, mrejeshee, mrejeshee Bwana ile nguvu ya kuomba, ile nguvu ya kusoma neno, ile nguvu ya kufanya ibada, ile nguvu ya kumpenda Mungu, mrejeshee Bwana. Ondoa majeraha, moyo wake umejeruhiwa, ndio maana amepoteza nafasi yake. Amesikia maneno mabaya, maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukata tamaa. Amekata tamaa kwa sababu yale maneno aliyoyasikia, yale maneno yameondoa uwepo wa Bwana ndani yake, yale maneno yameondoa nguvu za Bwana ndani yake, yale maneno yamepunguza ile bidii ya kumcha Bwana ndani yake. Alikaa katikati ya watu waovu, akasikia mambo maovu, akasikiliza mambo maovu, ameipoteza ile nguvu. Ninakuomba ee Bwana urejeshaye, rejesha, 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 rejesha e Bwana. Wewe ni Mungu wa urejesho, unarudisha miaka ile ya wanatunutu na palale na madumadu na jeshi kubwa la Mungu. Rudisha e Bwana tena, rudisha amri zako ndani yake, rudisha sheria yako ndani yake, rudisha upendo wako ndani yake, rudisha amani yako ndani yake, rudisha furaha yako ndani yake, rudisha ibada ndani yake. Rapo rateriamandoroboshapa, ile sehemu ya ibada miungu aliyochukua, ile sehemu ya ibada miungu aliyochukua, ile sehemu ya ibada miungu iliyochukua, na wanyang'anyaji miungu achilie sehemu ya ibada, miungu achilie sehemu ya ibada, miungu achilie sehemu ya ibada, Mungu achilie sehemu ya kumcha Bwana, hiyo sehemu ya kumpenda Bwana, hiyo sehemu ya kuwa na Bwana na kuwa na muda wa Bwana. Nasema achia, achia, achia huo moyo, achia hiyo nafsi, achia wale mapepo waliokaa kama mzigo, walioelemeza moyo wake. Ninawaamuru kuanzia sasa, kwa damu ya mwana-kondoo, mwachie aende kwa Bwana, mwachie asimame na Bwana, mwachie akae kwa nafasi yake kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyoingia yakamaliza nguvu ya ibada, magonjwa yaliyoingia yakamaliza ile kiu na shauku ya Mungu. Naamuru kuanzia sasa zile hisia ambazo Mungu aliweka ndani yake na mmeziondoa, mmeziua, ili akose hisia na Mungu, akose hisia na Mungu. Na unaamuru kuanzia sasa, ondokeni, mwachie ile eneo la hisia yake na Mungu, mapenzi yake na Mungu,